شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، enyi watu waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, hakika ummatu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kwa hali zinavyopita katika umma huu, umma huu unahitaji arrujuu ila kitabillahi jalla jalaluhu, unahitaji kurejeshwa katika kitabu cha Allah wa ila sunnati rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, fa inna fihima shifaa'un likulli ma fi ad-dawa wal adwiya. Hakika ndani ya Qur'an na ndani ya Sunna kuna tiba ya kila maradhi na kuna dawa ya kila maradhi. Ibadallah, yaqulu Maula jalla wa ala fi kitabihi, anasema Allah ndani ya Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu idha darabtum fi sabilillahi fatabayyanu ولا تقولوا لمن ألقى إليكم السلام لست مؤمنا تبتغون عرض الحياة الدنيا فعند الله مغانم كثيرة كذلك كنتم من قبل فمن الله عليكم فتبينوا إن الله كان بما تعملون خبيرا. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii ya Suratul Nisa aya nambari 94 anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao wameamini imani iliyokuwa ya kweli, idha darabtum fi sabilillah, pindi mnaposafiri kwenda katika njia ya Allah, bimaana jihad, kwa maana ya jihadi fi sabilillah, mnapokusudia kwenda katika vita kupambana na maadui, fatabayanu, basi bainisheni, tafuteni bayana, tafuteni uwazi, jithibitishieni ni nani anayestahiki kumpiga, ni nani anayestahiki nyinyi kumshambulia katika vita, msije mkadumbukia na kuwaua wasiostahiki. Fatabayanu, bainisheni jambo lenu, liwekeni bayana jambo lenu, ni nani adui, ni nani aliyekuja kwa ajili ya kuwashambulieni. Wala taqulu liman alqa alaykum assalama lasta mu'mina, na wala msiseme kwa yule ambaye amekuambieni salam huyo sio mu'min. Msifikie mkamuona mtu ambaye amepita mbele yenu akasema assalam, nyinyi kwa sababu hamjafanya tathabbut, hamjathibitisha jambo kwamba huyu yawezekana akawa kadha wa kadha, mkafikia kusema lasta mu'mina, mkafikia kusema huyu sio mu'min, mkaona bora mumuue. Tabtaghuna arada alhayati dunya, kwa lengo la kutafuta starehe za maisha ya dunia, mpate mali kutokamana na yeye. Fa inda Allahi maghanimu kathira, na mbele ya Allah subhanahu kuna mali zilizokuwa nyingi, kuna ngawira zilizokuwa nyingi. Kadhalika kuntum min qabl, nyinyi hivyo hivyo ndivyo mlivyokuwa kabla, katika kufuru billah, mlikuwa katika dhalala, mlikuwa katika upotevu. Kadhalika kuntum min qabl famanna Allahu alaykum, Allah akakuneemesheni, akakupeni Uislamu, akakupeni dini. Fatabayanu, Basi jihakikishieni, jithibitishieni ni nani wa kuuliwa, ni nani wa kupigwa vita, ni nani adui. Fatabayanu, lithibitisheni jambo la adui, msije mkaingia katika makosa mkaja mkajutia kesho yake. Inna Allaha kana bima ta'maluna khabira, hakika ya Allah ameendelea kuwa kwa yale yote mnayoyatenda ni mwenye habari. Ibadallah, akhadha al-Imam Tirmidhi fi jami'i min hadithi Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma. Al-Imam Tirmidhi amepokea hadithi katika jamii yake, hadithi Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma. Abdullah ibn Abbas anasema kuhusiana na hii aya, marra rajulun min bani Sulaim, alipita mtu mmoja katika makabila ya Bani Sulaim, alipita ila nafarin min ashabi rasulillah, kwenye kikundi cha masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipita mtu mmoja katika kabila la Bani Sulaim, alipita katika kikundi cha masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim. Faqala lahum, yule mtu katika Bani Sulaim akawaambia masahaba, assalamu alaikum, akawapa salamu. Faqalu, wakasema, ma sallama alaikum illa liyata'awadha, hajakupeni salamu mtu huyu isipokuwa ni kwa sababu anataka kujikinga na kuuliwa na sisi. Ma sallama alaikum illa liyata'awadha alaikum au liyata'awadha minkum, hajatoa salamu isipokuwa ametoa salamu kwa sababu ya kujikinga, sababu hawa ni maadui. Huyu ni katika wale watu ambao wanaotushambulia sisi ummati wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqamu, masahaba wale wakanyanyuka, faqataluhu ibadallah, wakamfuata yule bwana wakamuua. Wa akhadhu ghanama, na wakachukua ngawira zake alizokuwa nazo, wanyama aliyokuwa nao wakazichukua zote. Faatau biha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wakamwendea nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faanzala Allahu hadhihi alaya, Allah akaiteremsha aya hii, idha darabtum fi sabilillahi fatabayyanu, mnapokwenda kupigana vita basi jihakikishieni, jibainishieni, hakikisheni nani anayetakiwa kupigwa vita. Wala taqulu liman alqa alaykum assalama lasta mu'mina, msije mkasema yule ambaye amekupeni salamu kama yeye sio mu'min. Msifikie kusema hayo maneno, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ametaka jambo la at-tathabbut wat-tabayyun wat-tarayyuth fil umur. Kuweni na hudu, kuweni na upole kwenye kuliendea jambo. Faqataluhu, wakamuua yule bwana. Wa akhadhu ghanama, wakachukua wanyama wake. Ibadallah, hakika ibadallah, inna min a'la almaratibi khuluqa, hakika katika tabia yenye martaba ya juu sana, hakika katika tabia ambazo tadullu ala aqli rajuli, zinazoonyesha kwamba mtu ana akili kweli kweli, fikra yake ni fikra ya umbali, ni at-tarayuthu wat-tarawi fil umur wa adamu al-ajala wat-tathabbut wat-tabayyun, ni mtu kuwa na tathabuti katika jambo, kulithibitisha jambo kwanza, kuithibitisha habari kwanza, na kutokuwa na haraka katika kuieneza. Walihadha, na ndiyo maana wakasema wanawachuoni, at-tathabbutu, jambo la at-tathabbut huwa at-tarawi qabla al-qabuli wan-nashri. At-tarayus wat-tathabbut ni kwenda polepole kwenye jambo kabla ya kulikubali na kabla ya kulieneza. Kabla ya kuikubali habari ithibitishe kwanza, kabla ya kuieneza ithibitishe kwanza. Je, hii ni ya kweli au ni ya uongo? Ina madhara au haina madhara? Ina faida au haina faida? Jamii itafaidika nini na jambo hili? Hadha huwa tathabbut wa hadha min khuluqi almuslimi, na hii ni Katika tabia ya Muislamu, kama qala al-Imam al-Hasan al-Basri, kama alivyosema al-Imam al-Hasan al-Basri aliposema al-muslimu waqafun hatta yatabayyana. Aliposema al-Imam al-Hasan al-Basri, Muislamu wa kweli ni yule ambaye ni waqafun, anasimama, anatulia kwa umakini sana, hatta yatabayyana, mpaka atakapobainikiwa jambo hili, imma al-imdha, imma aliendee jambo, alifuate, alifanye, wa imma at-tamannu' wal man', na imma kujizuia na kutokuliendea. Hadha huwa al-muslim. Walihadha qala Maula jalla wa ala, Allah subhanahu wa ta'ala pia akatuambia, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Enyi wale ambao wameamini, akikuijieni muovu na habari, fatabayanu, itakeni ubainifu, itakeni uhakika. Wa hadhihi hiya qira'atu al-jumhur, na hichi ndicho kisomo cha jumhur al-ulama al-qurra. Wa amma al-imam al-Kisai wa amma al-imam Hamza, wao wanasema ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatathabbatu. Muovu akikuijieni na habari, taarifa imekuijia kwa njia yoyote ile, imma ni ya kheri au ni ya shari, fatathabbatu, basi itakeni uthibitisho, itakeni uhakika wake, itakeni ukweli wake. Antusibu qauman bijahala, msije mkawaangushia watu jambo ambalo hawana, mkawaangushia watu tuhuma ambayo hawana. Antusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Baada ya hapo mkaja mkaona yale ambayo mmeyafanya ni mambo ya kimakosa, mkaanza kujutia. Ibadallah, Allah tabarak wa taala anatuhimiza jambo la atathabutu fil akhbar, kuthibitisha taarifa mbalimbali, kuthibitisha mambo ambayo yanafanywa na jamii, atathabbut. Walihadha daraba lana mithalan wa khassa lana qasasan wa qisasan. Allah ametupigia mifano mbalimbali ndani ya Qur'an, na pia ametuhadithia visa mbalimbali. Wa minha, na miongoni mwa kisa maarufu ni kisa cha Nabiyullah Suleimana alayhi salam ma'a Hudhud. Nabiyullah Suleiman alikuwa ni nabii ambaye ana majeshi makubwa sana. Miongoni mwa majeshi yake yalikuwa ni wanyama, walikuwa ni wadudu, walikuwa ni ndege, walikuwa ni binadamu, walikuwa majini. Wote hao yahabunahu wa yakhafuna, alikuwa anawaendesha kwa amri Allah subhanahu wa ta'ala, na walikuwa wanamuogopa kupita maelezo. Nabiullah Suleiman alipolikusanya jeshi lake lote, akaangalia mwanzo mpaka mwisho, akamuona ndege Hudhud hayupo katika jeshi lake. Watafaqada at-tayra faqala ma li la ara al-hudhud am kana min al-ghaibin. Amemtazama Hudhud hamuoni katika jeshi, ameangalia kulia na kushoto hamuoni, akasema am kana min al-ghaibin. Baada ya kuthibitisha kwamba Hudhud hayupo, Nabiullah Suleiman akatoa ahadi, la u'adhibannahu 'adhaban shadida au la adhbahannahu au la ya'tiyanni bisultanin mubin. Wa hakika wallahi nitamuadhibu ndege huyo Hudhud au nitamchinja kisawasawa mpaka pale atakaponiletea ubainifu, atakaponiletea hujja zilizokuwa wazi. Aina kanat, wapi alipokuwa. Kama hatoleta taarifa nzuri, kama hatoleta habari ya kweli, la uadhibannahu adhaban shadida, nitamuadhibu adhabu kali, au la adhbahanna, au nitalimaliza jambo lake, nitamchinjilia mbali, au la yatiyanni bisultanin mubin. Maneno haya hayakuchukua muda, Hudhud akaingia, famakatha ghaira ba'idin, alikaa muda usiokuwa wa mbali. Hudhud akaja, famakatha ghaira ba'idin faqala ahattu bima lam tuhit bih, Wajituka min saba'in binaba'in yaqin inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay'in wa laha 'arshun 'azim wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min duni llah wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum fasaddahum 'anis sabili wa hum la yahtadun. Ndege Hudhud anamwambia Nabiiullah Suleiman, mimi nimemkuta mwanamke akiwa na watu wengi, tena ana arshi kubwa. Huyo mwanamke nimemkuta na watu wake wanalisujudia jua, yasjuduna lishamsi min dunillah, wanasujudia jua kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Nabiiullah Suleiman ameletewa habari na Hudhud. Inawezekana Hudhud ameamua kutunga habari, ameamua kutunga taarifa ili nisimuue, ili nisimuadhibu, lakini habari hii namna gani ninaipokea? Ibadallah, undhuru ila nabiyillahi Suleiman, mtazameni Nabiiullah Suleiman ameletewa habari na ndege kwamba huyu ndege amekwenda amewakuta watu, tena amemkuta mwanamke. Mwanamke huyu na watu wake yasjuduna lishamsi min dunillah, wanaabudu jua, tena wanaporomoka chini wanalisujudia jua min dunillah, kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Habari hii ni khabarun adhim, ni tuhuma inayoweza kumfanya mtu an yakuna kafiran mushrika, akawa ni kafir, akawa ni mshirikina, tena ikawa ni halali damu yake. Nabiiullah Suleiman akamwambia, qala sanandhuru asadaqta am kunta minal kadhibin. Sanandhur, tutaitazama jambo lako, tumeipokea taarifa, hatuifanyii kazi kwa haraka. Sanandhur, tunaitazama habari yako. Asadaqta, je, umekuwa ni mkweli? Am kunta minal kadhibin, au umekuwa ni katika watu warongo? Idhhab bikitabi hadha faalqih ilayhim, akamwambia chukua barua hii, nenda kampe yule mwanamke kisha urudi. Habari ikawa baina ya Hudhud na Nabiiullah Suleiman. Fakana ma kana. Sanandhur asadaqta am kunta min alkadhibin, taarifa uliyoijiwa waliokuletea, taarifa uliyoisoma, taarifa uliyoiona, kwa nini usiseme sanandhur asadaqta am kunta min alkadhibin? Kwa nini unatoa maamuzi ya haraka? Kwa nini usiseme sanandhur asadaqta am kunta min alkadhibin? Kitendo kimefanywa na fulani, umeona ulioyaona, kwa nini usiseme sanandhur asadaqta am kunta min alkadhibin? Atarayuth watathabut min akhlaq, ni katika tabia hii jambo la kuthibitisha jambo na kuwa mpole katika jambo ni katika tabia ambazo yuhibbuha Allah, anaipenda Allah subhanahu, kama fi al-Baihaqi, at-ta'anni min Allah wal-ajalatu min ash-shaytan, kuyaendea mambo kwa utaratibu. At-ta'anni min Allah, kuyaendea mambo kwa utaratibu, kwa upole. Hii tabia inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wal-ajalatu min ash-shaytan, na pupa na haraka, kukurupuka huko kunatokamana na shaitani. Ibadallah, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, sahabiyun jalil Usama ibn Zaid radhiyallahu anhu, naye pia ana habari fupi ambayo anaisema walipokuwa katika moja ya vita miongoni mwa vita. Qala, nasema falahiqtu ana wa rajulun min al-ansari rajulan minhum, tulikutana mimi na mtu mwingine katika maansar, tulikutana na mmoja katika maadui zetu, mtu mmoja katika maadui zetu. Usama bin Zaid anasema falamma ghashainahu, tulipombananisha na kumkamata, qala, yule bwana akasema, adui yule, la ilaha illa Allah, ninakubali muabudiwa wa haki hakuna isipokuwa Allah, la ilaha illa Allah.
Shahada. Qala Usama anasema fata'antuhu hatta qataltuhu, nilimchoma bisu mpaka nikamuua. Faqadimna ila nabii sallallahu alaihi wasallam, tuliondoka tukaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fabalagha lahu dhalika alkhabar, Mtume kamfikia habari hile, akamwita Usama bin Zaid akamwambia aqataltahu ba'da an qala la ilaha illa Allah, ulimuua baada ya yule bwana kusema la ilaha illa Allah? Qala na'am ya Rasul Allah. Usama akasema ndio ewe Mtume wa Allah. Innama qalaha muta'awwidha, alisema lile neno kwa sababu ya kujikinga tusimuue. Tulikuwa katika uwanja wa vita, tulipomkamata tu akasema la ilaha illa Allah. Qalaha muta'awwidha, alisema haya maneno muta'awwidhan. Mtume akamuuliza tena Usama, aqataltahu ba'da an qala la ilaha illa Allah? Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, Mtume anamuuliza hivyo hivyo, umemuua baada ya kuwa amesema la ilaha illa Allah? Qala Usama ibn Zaid akasema tamannaitu law anni lam akun aslamtu min qabli dhalika al-yawm, natamani lau ningelikuwa sijasilimu katika hiyo siku, yani kabla hiyo siku natamani ningelikuwa sijasilimu, kwa namna ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyakariri yale maswali, aqataltahu qabla an yaqula la ilaha illa Allah, baada an yaqula la ilaha illa Allah, ulimuua baada ya kusema la ilaha illa Allah, ulimuua baada ya kusema la ilaha illa Allah. Kisha baada ya hapo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam fa'annafa Usama, akamkaripia Usama kwa kitendo kile, kwa kumkataza kutoa maamuzi ya haraka. Mtume akamwambia kama fi Tabarani wakadhalika Imam Bukhari, akamwambia ashaqaqta qalbak, je, uliupasua moyo wake ukakuta alisema la ilaha illa Allah kwa sababu ya kujikinga na kuuliwa? Ashaqaqta qalbak, uliupasua moyo wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuelekeza Usama bin Zaid na umma wake jami'an ala tathabuti fil umur watathabuti fil akhbar watathabuti fi shai'at, kujifunza juu ya kuthibitisha habari na juu ya kuthibitisha taarifa mbalimbali na juu ya kuthibitisha yanayosagazwa mbalimbali. Wallahu tabaraka wa taala a'lam. Alhamdulillah ala ihsani wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinani, wa ashhadu an la ilaha illa Allah ta'ziman li shani, wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu ad-da'i ila ridwanihi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du, wa ibadallah. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, ma qissatu Ma'iz bibaidin ankum, qissa cha sahaba Ma'iz hakiko mbali na nyinyi. Ma'iz jaa ila an-nabii sallallahu alayhi wasallam kama fi Muslim min hadithi Buraidah al-Aslami. Ma'iz jaa ila an-nabii sallallahu alayhi wasallam thalatha marrat. Sahaba huyu Ma'iz alikuja kwa mtume mara tatu. Mara ya kwanza anamwambia mtume, tahirni, nitaharishe ewe mtume wa Allah, nisafishe. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia idhhab irji fastaghfir rabbaka watub alayhi, rejea, rudi, nenda kamuombe msamaha Mola wako na utubie kwake yeye. Mara ya pili akaja tena Maiz akamwambia tena mtume, tahirni, nitaharishe ewe mtume. Mtume akamwambia vile vile, irji wastaghfir rabbak watub alayhi, rudi ukafanye ukaombe msamaha kwa Mola wako na utubie kwake yeye. Mara ya tatu, falamma jaa marata rabia, alipokuja mara ya nne Maiz mbele ya mtume sallallahu alaihi wasallam, faqala lahu, mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, fima utahhiruka, kwa jambo gani nikutaharishe ewe Maiz? Kuna nini umekifanya ewe Maiz? Qala, akasema tahirni min az-zina, nitaharishe kutokamana na uzinifu, nimefanya zina ya Rasulullah. Sikilizeni haya maneno. Amekuja mtu kwa Mtume akitaka ahukumiwe hukumu ya kuuliwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuuliza, ni kwa sababu gani utaharishwe? Akasema mimi nimefanya uzinifu. Mtume sallallahu alaihi wasallam fasala unasan, akaanza kuwauliza watu wa pembeni, abihi jununun, huyu bwana huyu Maiz ana uenda wazimu kidogo au ana uenda wazimu huyu? Qalu laysa bihi junun, wakasema hana uenda wazimu. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, mara nyingine pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ashariba khamra, amekunywa pombe huyu? Faqama rajulun, akasimama mtu mmoja, fastankahahu walam yajid riha khamrin, alikwenda akamnusa mdomo, akamnusa Maiz mdomo na hakumkuta Maiz ana harufu ya pombe. Na inda Tabarani imekuja lafzi nyingine, Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Maiz, la'allaka lamasta au qabbalta au nadharta au ghamasta, yawezekana wewe Maiz ulimgusa tu au uligusa, inawezekana wewe ulitazama tu kwa jicho lako, au yawezekana ulimkonyeza tu kwa jicho lako, au yawezekana ulimbusu. Faqala Maiz akasema la fa'altu kadha wa kadha wala yukanni. Maiz alikuwa anasema nimefanya hivi na hivi na hivi, na wala alikuwa hafichi kitu chochote alichokifanya. Baada tathabut, baada ya kujithibitishia Mtume kwamba Maiz ni ukweli amezini, faamara warujima radiyallahu anhu, Mtume akaamrisha wakampeleka katika uwanja, wakamshambulia kwa mawe hata mata radiyallahu anhu, mpaka akafa, Allah amridhie. Walihadha, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema faqad taba Maiz, kwa hakika Maiz ametubu. Law qusimat taubatuhu li ahli al-ard, lau toba yake itagawiwa kwa watu ardhini, lawasi'atuhum, toba ile yote itawaenea, haitomwacha mtu hata mmoja. Atathabutu fil akhbar. Ayuha al-abd, ata'lamu wa ta'rif, hivi unafahamu ya kwamba masikio unayotumia kusikia habari, macho unayotumia kuangalia habari na taarifa mbalimbali, moyo wako unaotumia kuhifadhi habari mbalimbali, viungo hivi vyote na vinginevyo, unafahamu kwamba ni mas'ulun amama Allah? Unafahamu kwamba vitaulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Inna sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Kwa nini unasema lile ambalo hujasikia? Iweje ulisema lile ambalo haujalisikia? Iweje useme umeona na aliyekuwa haujaona? Macho yako haya yaum alqiyama yataulizwa, kama qala Qatada ibn Du'ama Sadusi inda al-Imam at-Tabari fi tafsiri. Al-Imam Qatada tabi'iyun jalil anasema wala taqul sami'tu wa lam tasma' wala taqul ra'aytu wa lam tara, usiseme nimesikia na aliyekuwa hujasikia, usiseme nimeona na aliyekuwa hujaona. Waqala al-Hatimi, na akasema mwingine al-Hatimi, yuqalu liludhuni yawm al-qiyama, yataambiwa masikio siku ya kiyama, hal sami'ti, je ulisikia kweli?
Wa yuqalu lilbasari yawm alqiyama, na yataambiwa macho siku ya kiyama, hal raaiti, je uliona? Fa inna Allah sailuka min dhalik yawm alqiyama, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kukuuliza kunako viungo hivyo siku ya kiyama. Ibadallah, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, taifa linaweza likaangamia kwa sababu ya shai'at, kwa sababu ya habari zinazotangazwa. Mama anaweza akawa ni mjane kwa sababu ya habari zinazotangazwa. Mtoto anaweza akawa ni yatima kwa sababu ya habari hizo. Taifa linaweza likaingia katika machafuko kwa sababu ya habari, na wasemaji akawa ni mimi au akawa ni wewe, waenezaji anaweza akawa ni mimi au akawa ni wewe, watoto wakawa ni mayatima, utulivu ukapotea, haki za watu zikapotea kwa sababu ya ashaiat. Usiseme lile ambalo huna tathabuti nalo, usiseme kwamba umeona lile ambalo haujaliona. Fa inna tarikha yaud, historia inajirejea. Iko siku inawezekana kama sio katika hii dunia, basi hata amama Allah utaulizwa kunako lile ambalo limesababisha matatizo. Inawezekana duniani likapita hivi hivi, inawezekana kwenye hii dunia Allah ukaweza kuwa ni mwenye kuokoka, umesalimika, lakini walikufa watu, waliumia watu, walipowatalaka watu, waliachanishana watu, walivunja udugu baina ya kaka na mdogo wake kwa sababu ya maneno yako. Jua tu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kullu dhalika kana, kullu dhalika, yote hayo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala yamekuwa ni masuala yenye kuulizwa. Ibadallah, katika tabia yenye kuonyesha akili timamu ya mtu ni atarayuthu fil umuri wal akhbar, ni utaratibu katika habari na taarifa, kuwa mpole kwa haya tunayoyaona kwenye dunia Allah, kuwa mtaratibu kwenye kila unachokipokea kwenye hii dunia ya sasa. Historia inajirejea. Yawezekana ukaletwa ukawekwa katika mimbari, ukawekwa katika kizimba, ukaambiwa toa ushahidi wa hili, ukagharimu maisha yako kukaa gerezani, ukagharimu maisha yako ya kuuliwa kwa kujitakia, kwa sababu lam takun mutathabbitan fil akhbar, kwa sababu haujawa ni mtu mwenye kutaka uthibitisho kwenye taarifa. Dunia leo hii, teknolojia hii tulionayo, watu walivyozidi kuchimba katika mambo ya kidunia, kila mmoja anaibuka na staili yake, kila mmoja anatafuta nafasi ya kutafuna mali kwa njia yake, kila mtu anagombania uhai wake, kila mtu anagombania nafasi ya usalama ya watoto wake na familia yake. Iangalie nafsi yako, alaika binafsik, ichunge nafsi yako, iambie ya nafsi intabihi wa kufi anil isyani, hebu zinduka na ujizuie na maasi yatakayokuja katika mabaya, utakuwa wewe ni mmoja katika wahanga hao. Yakija katika mazuri, utakuwa ni mmoja katika wanufaika wa hayo mazuri. Usitaraji ya kwamba mabaya na mazuri yatakapokuja yatakuwa ni kwa mwingine, wewe yatakuacha. Allah subhanahu wa ta'ala amewaambia masahaba, idha darabtum fi sabilillahi fatabayyanu, mnapokwenda kusafiri, mnaposafiri kwenda vitani, mkiwa katika uwanja wa vita, jibainishieni kwamba ni nani huyu, huyu mbele yetu ni adui kweli au sio adui, numuue au tusimuue. Fatabayanu, takeni bayana, takeni uwazi kwamba huyu ni adui kweli. Wala Liman alqa ilaykum salama lasta mu'mina. Ndugu zangu, tuna haja ya kuyasikia maneno mbalimbali na kusikia nasaha mbalimbali za kuweza kutukumbusha kunako dini yetu hii na maneno ya Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, kwani ndani yake ndiyo kuna kutengamaa kwa dunia na ndiko tutapokuwa tumeiacha kuharibika kwa dunia. Vyovyote itakavyokuwa, hali yoyote itakayokuwa, manufaa yoyote yatakayokuwa, madhara yoyote yatakayokuwa, chimbuko lake kubwa, imma tumefuata kitabu cha Allah na imma tumekipa mgongo kitabu cha Allah. Tulipohama dusturi, tulipoihama katiba yetu ya kitabu cha Allah, tulibakia ni wenye kusikia taarifa na kuzieneza. Tulipoacha muongozo wa Nabiyuna sallallahu alaihi wasallam, tutastahiki kuyaeneza na kuyatangaza yale ambayo hatustahiki kuyaeneza. Bila shaka tukiacha mawili haya, ima ni maangamivu kati yetu na ima ni hasara kwetu sisi. Vyovyote tutakavyokwenda, tuzungumze tutakavyozungumza, kuvikataa viwili hivi ni hasara kwetu sisi. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala an yaruddana ila dinihi maraddan jamila. Allahumma ruddana ila dinika maraddan jamila. Allahumma ruddana ila dinika maraddan jamila. Allahumma anfa'na bima qulna wa zidna ilma. Allahumma anfa'na bima qulna wa zidna ilma. Allahumma ighfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar wa tawaffana ma'al abrar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.